Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Naam, ndugu zangu, leo tutaangalia namna gani jinsi ya kuweza kusoma dua fulani kwa ajili ya kuweza kuua uchawi uliowekwa katika biashara yako au uchawi uliowekwa mbele ya nyumba yako. Mtu yawezekana akaja katika nyumba yako akazika kitu, unakusudia sasa kile kitu kilichozikwa pale uweze kukiua kisiweze kufanya kazi ya kichawi. Au katika eneo lako la biashara umemwagiwa uchawi au umewekwa uchawi fulani, wewe unataka uchawi ule uweze kufa usiweze kufanya kazi yoyote katika eneo lako hilo. Basi kuna aya ambayo inapatikana katika Suratul Rahmani aya 33. Ile aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ma'ashara aljinni wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan. Aya hii unaisoma kwa idadi ya mara 70. Unachukua chombo cha maji, kisha chombo kile maanake unaweka maji yaliyokuwa masafi, yaliyokuwa ambayo hayana najisi ndani yake, masafi sawa, ambayo yanayofaa kuchukuliwa udhu, ndo nakusudia hivyo. Baada ya kuchukua maji yako masafi, unayasomea aya hii mara 70. Ya ma'shara aljinni wal ins in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan. Ya ma'shara aljinni wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan. Narudia mara mbili za mwisho. Ya ma'shara aljinni wal ins in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan. Ya ma'shara aljinni wal ins in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan. Sawa, aya hiyo unaisoma mara 70. Hii liibtali sihri. Taqra'u hadhihi al-ayati ash-sharifa ala ina'i nadhifi 70 marra. Unasoma kwa idadi ya mara 70 katika chombo chenye maji kilichokuwa kisafi. Kisha baada ya kusoma yale maji unamwagia mwagia katika ima amama dari, mbele ya nyumba, au ilhanuti, au katika duka, unamwagia mwagia yale maji. Basi maana yake ni kwamba ule uchawi uliotupiwa katika nyumba yako, uliotupiwa katika biashara yako, utakuwa ni wenye kubatilika. Leo kuna baadhi ya biashara haziendi kwa sababu ya kulogwa, zimetupiwa uchawi. Leo kuna baadhi ya majumba hayalaliki kwa sababu ya uchawi, au haiuziki. Kuna nyumba nyingine unataka kuiuza, nyumba haiuziki. Unataka kuuza gari, gari haliuziki. Unataka kuuza kitu chako, hakiuziki. Kwa nini? Kwa sababu kimefanyiwa uchawi. Kwa moja katika njia nyepesi, tumia njia hii. Soma hii aya, chukua maji, somea kwa idadi ya mara 70, kisha mwagia katika eneo lako, katika biashara yako mlangoni, au katika nyumba yako, au katika eneo ambalo wewe unalotaka, ambalo unaona limefanyiwa uchawi, ili kuweza kubatilisha uchawi ule. Ndugu yangu, ni mie ndugu yako Maalim Suleiman Ngusura. Kwa maelezo zaidi, maoni na masala mbalimbali, unaweza ukanipigia kwa namba hii 0716447727 au 0762664094. Kama uko nchi za mbali, anza na kodi namba, kwa maana plus 2, yani +255 716.
447727 au +25576266494. Lakini pia vile vile hizo ni namba za Tanzania, lakini pia ninapatikana kwa namba ya Safaricom ambayo namba hiyo sasa ni +254. Hii ni namba ambayo ni kodi ya Kenya, +254 757 6987 73. Hiyo ni namba yangu ya Safaricom. Kwa hivyo alhamdulillah, kwa mahitaji ya maswali, maoni, hata kufanyiwa dua, popote pale ulipo unaweza ukanipigia, lakini uwe na subira pale utakapopiga simu yako kuona inachelewa kupokelewa, haina maana tunaidharau, bali kutokana na kazi na ubize tuliokuwa nao. Kwa hivyo kwa haya machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.